Siwezi kuzungumza kwamba kutumia madawa, pengine madawa ambayo pengine anaweza yakakuasili wewe kwa future.
Mm.
Unajua unaweza ukatumia madawa hapa kudhibiti mimba, lakini yakaenda kukuasili mpaka future, ukaingia kwenye ndoa na usipate mtoto.
Mm.
Yale nanili kemikali ambazo ulitumia zimeisha kuasili. Lakini mbona kuna kibiolojia, mbona kuna cycle ambayo fresh kabisa na kuongoza.
Ningeongea sana ila hamwezi kunielewa.
Ajali zipo tunaelewa, lakini
Aya, sasa ndo let's say ndo hiyo ajali imetokea. Tunafanyaje?
sasa kama ajali ikitokea, basi jeshi la polisi linakuja.
Yaani baba hayupo tayari kuwa baba, mama hayupo tayari kuwa mama.
Mm. Sasa hapo sasa kunakuwa na uhusiano gani kati ya baba akiwa amekataa, sawa, kwamba yupo tayari kumlea mtoto, na mimi nahisi mpaka inafikia hatua mtu anajifungua na anamuua mtoto au anamtupa, yawezekana huyo mtoto alishaanza kumkataa tangu ukiwa ujauzito.
Tunafanyaje? Mm.
Inawezekana alishahangaika huko akashindwa, Mungu hajapenda.
Ndio maana Fao amesema no, Fao amesema hiyo labda mwingine anaweza akafikiria kuhusiana na side effects na hizo za abortion na vitu kama hivyo, unaona?
Mm. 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 Mm.
Kwa akasema let's nimzae. Alafu nikishamzaa sasa nitajua mimi nafanyaje.
Mm.
Ndio unakuta vitu kama hivyo vinatokea.
Sasa hapo kunakuwa na uhusiano gani? Yaani wewe ugomvi wa wewe na mweka mjauzito uje umhukumu mtoto.
Nitamleaje huyo mtoto? How could I? Nawezaje? Nawezaje peke yangu? Eh, mbona yule mtoto sikumpata mimi peke yangu?
Kwani huyo mshikaji anaweza kawa hana ndugu, yaani kwenye mahusiano yenu hajakutambulisha rafiki yake, kakake.
Kuna watu wana date couple of days, couple of years.
Mm.
Hamjui dada, baba, kaka, yani ni wanajuana wao tu. Ni wanakutana huko juu kwa juu wanajuana wao tu.
Hiyo ndo pea sasa, inaitwa pea, watu wawili tu,
Kuna watu wana date, yapo mahusiano ya hivyo kweli.
Mm. Na unaweza ukaweka kwa muda gani kwenye mahusiano ya hivyo, yaani pasipo kumjua hata rafiki yake au ndugu?
Na hivi unajua ni ile unaweza ukawa unamuuliza mtu kwa mapenzi tu vizuri kwamba familia sio, anakwambia are you dating familia, una date na mimi?
Mm.
Wewe una date na mimi, focus na mimi. Haya habari za familia sio ndugu ukoo sio nini, ah.
haituhusu.